Kwa jina naitwa Hashim Bakari Athumani, ni kaimu meneja wakala wa vipimo mkoa wa Pwani. Tupo hapa leo, watu wanaweza kujiuliza kwa nini tupo hapa, lakini leo ni siku ya vipimo duniani, na kauli mbiu ya siku ya vipimo duniani kwa mwaka huu ni pima leo kwa kesho endelevu. Kauli mbiu hii ina maeneo manne muhimu. Kwanza, pima; mbili, inaongelea leo; tatu, inaongelea kesho; na nne, inaongelea endelevu. Kwa hiyo kauli mbiu hii imejigawa kwenye maeneo mengi ya kivipimo. Imejigawa kwenye eneo la biashara, imejigawa kwenye eneo la usalama, imejigawa kwenye eneo la afya na mazingira. Na leo tupo sokoni hapa Loliondo, tumejikita kwa ajili ya kuelimisha. Tumekuja kuelimisha wanayetumia visado kwa ajili ya kupimia bidhaa, mazao ya mashambani. Kwa hiyo lengo kuu, tunawashauri wafanyabiashara wasipime kwa kutumia visado, wapime kwa kutumia mizani. Serikali inatengeneza sera nzuri, inatengeneza sheria nzuri, lakini lazima tuzifuate ili tuweze kuendana na hali halisi ya mazingira yetu. Tusipofuata, ina maana tutakuwa tunajikwamisha sisi wenyewe. Leo hii serikali inapiga marufuku lumbesa, gunia lolote la mazao linalozidi zaidi ya kilo 100. Sasa kama serikali inasema gunia lisizidi kilo 100, alafu mfanyabiashara huyu yeye ameachana na zile kilo anaweka kwenye kisado kama hiki, kuna mawili, aidha apate faida au apate hasara. Sasa ndani ya kauli mbiu hii tunatoa elimu na pia tutafanya tafiti. Kwa nini? Kwa sababu lazima tujiulize, kuna maswali madogo ya kujiuliza. Sasa hivi dunia ni kijiji, wanaweza wakatoka nchi jirani wakaja kununua kwetu. Kama leo sisi tunachukua madumu tunawajazia magunia, unakuta gunia moja linafika kilo 118 la viazi. Akichukua magunia 100 ni sawa na kuchukua magunia 18 bure. Sawa, si gunia inatakiwa liwe 100, wewe umeweka 118. Sasa amenunua, amebeba gunia zake, ameenda nazo nje ya Tanzania na ameenda kuuza. Kwa hiyo hili ni moja kwa moja anaanza kuumia mkulima, kwa sababu kule kapata shida, kalima kwa tabu. Kwa hiyo tunataka elimu hii na tunatamani elimu hii iende maeneo yote ya mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, ili tuweze kusonga mbele na kufanikisha na nchi yetu isonge mbele, tuingie kwenye biashara za kimataifa, tuingie kwenye ushindani wa kibiashara. Ni lazima tukubali kufuata sheria. Na imani mkiangalia hapa kuna hivi visado, kuna madumu, lakini kuna mzani hapa. Ingekuwa vyema wangepima kwa kutumia mzani huu hapa mzani. Kwa hiyo tunashauri wafanyabiashara wote wanaouza mazao ya shambani wauze kwa kutumia mizani. Viazi, iwe ni nyanya, iwe ni chochote, tupime kwenye mizani, tusipime kwenye visado. Huo ndio ushauri wetu na hiyo ndio elimu tunayoileta. Na serikali ni wezeshi, serikali yetu ni wezeshi na serikali yetu ni sikivu, na ndio maana leo tumekuja tunawatembelea, na tutaendelea kutoa elimu hii na tutaendelea kukaa pamoja, ili mradi kila mmoja aelewe serikali inataka nini, nini hatutaki. Tukitumia fosi leo, pengine uwezo wako wewe umeishia kwenye kupima kwenye hivi visado, lakini tukikupa elimu kesho utaanza kutafuta mzani kama hivi. Tutatumia mzani. Kwa hiyo mzani kama huu na una stika na umekaguliwa na wakala wa vipimo. Kwa hiyo tunashauri wafanyabiashara msitumie visado, msitumie madumu, mtumie mizani iliyohakikiwa na wakala wa vipimo. Na kujua umehakikiwa, utakuwa una stika, utakuwa una muhuri wa mwaka husika, unaonyesha huu mzani umekaguliwa na unafaa kutumika katika biashara. Hii ndio Rai yangu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo natamani ujumbe huu uende maeneo yote ya mkoa wa Pwani, na elimu hii tutaendelea nayo na tutakaa tuulizane, unapata faida gani kutumia kisado, unapata hasara gani na faida gani kutumia mzani. Tukikaa ndani ya muda na tukapeana muda, tuna uwezo wa kuachana na vidumu tukaingia kwenye kutumia mizani.
Kwa majina naitwa Musini Yusuf Athmani. Mimi ndio mwenyekiti wa soko hili, soko jipya wilaya ya Bagamoyo. Kwa ujio wenu nimeshukuru sana, maana kwanza una faida kubwa, unatoa elimu. Nilikuwa sijafahamu, lakini sasa ninafahamu kwamba hii kisado hiki hapa hiki, na maana kinahitajika kwamba kisitumike kwa sababu watu watumie mizani. Mizani haina unyonyaji. Nilichokigundua, mizani haina unyonyaji. Hiki kisado kina unyonyaji mwingi. Kwa maana hiyo, elimu niliyoipata hapa mimi nimeshukuru sana, na waombea kila la heri, mje kutujaza tena zaidi ya elimu ili tuweze kuwa na mafanikio na kupoteza upimaji wa visado usiwepo. Nikiwa ni kiongozi, asante. Mimi nikiwa kiongozi, maneno haya waliokuwepo hapa wengi ni wafanyabiashara wa eneo hili hapa, wamesikia hii kauli, na mimi pia ninasema kuanzia sasa, mimi sianzii kesho, mimi naanzia sasa katika soko hili upimaji wa visado usiwepo. Watu tutumie mizani, kwa sababu mizani ina uhaki, haina ubatilifu kwamba mimi nakunyonya wewe au namnyonya mwingine. Hapana, wewe unayeuza unapata faida yako safi, na anayenunua anapata mahitaji yaliyokuwa salama na ni safi. Kwa maana hiyo nasema mimi kuanzia sasa, huyu kiongozi huyu ni makamu mwenyekiti, kuanzia sasa haya atoe hapa, tunaanza na yeye kwanza, kwa sababu hatuwezi kuanza kwingine, haiwezekani. Shehe, hizi picha hapa naomba na wewe kwanza uoneshe hii unamimina. Nasema mimi sina uongozi wa ubabaishaji. Uongozi wangu mimi ni hapo kwa hapo. Tunapoamua tufanye kazi, tunafanya kazi. Kwa maana hiyo waliobaki katika soko hili wameshaona mfano huu, na sisi tunatakiwa tuwe na mizani, wote tupime katika mizani. Kama wewe huna, omba kwa jirani. Hili ndio agizo langu. Wewe umeweka nyanya, bahati mbaya huna mzani, mwombe jirani yako. Sisi wote ni wamoja, tusaidiane katika hali hiyo, ili watu wote waweze kupata huduma kwa sahihi.